Kwa kweli kitendo kilichotokea tunasikitika sana na tunashindwa kwamba kitu ambacho mtendaji wa halmashauri ya mji anachofanya juu ya wafanyabiashara kwa kweli ameinua mgogoro na tunashindwa kwamba, na hata tulimpelekea barua kuhusu hili swala, lakini mpaka sasa hivi hajajibu barua yetu. Lakini kinachotokea ni kuja kufungiwa vibanda, na kinachotusikitisha zaidi, tunashangaa ofisi ya halmashauri inafanya kazi mpaka saa 4 usiku, wanafunga vibanda saa 4 usiku. Kwa kweli ni swala ambalo yani linatusikitisha.
Kuna kipengele hiki katika mkataba wanasema utatuzi wa migogoro. Kipengele hiki kinasema endapo utatokea mgogoro wowote kati ya mmiliki na mpangaji kuhusu malipo ya kodi, matumizi ya chumba, ukiukwaji wa mkataba au jambo lolote linalohusu chumba, mmiliki na mpangaji watafanya majadiliano kabla ya kuchukua hatua za kisheria, na endapo hakuna maafikiano yaliyofikiwa, upande wowote ambao hauafiki unaweza kuchukua hatua za kisheria. Sasa wamechukua hatua hizo za kufunga, ni hatua za kisheria ambapo sisi pande zote mbili hatujakaa kujadiliana.
Wametufungia tangu jana saa 3 usiku
na tunashangaa kwamba
hatuelewi ni kwa nini. Sasa hatujapewa taarifa, hatujui, na mkataba tunao, sio hivi hatuna mikataba, tunayo hii hapa 2020. Sasa tunashangaa kwa nini tumebadilishwa, hatujataarifiwa kitu chochote.
Tumepata hasara kubwa sana, ni adha kama hiyo kwamba wapangaji tuliopo wapo mama ntilie, wapo wenye mabucha ya nyama, wapo wenye maduka. Kwa unakuta hasa hasa naweza nikawahurumia wenye mitaji midogo kama mama ntilie, unakuta kamepika chakula chake na bado anakuja kufungiwa, vyakula vinaharibika. Mtu ana mtaji wa shilingi 20,000 bado namfungia.
Nimekuja hapa jana kukata tiketi nikafanywa booking, nikaacha mizigo yangu. Sasa nakuja gari nimesubiria hapa eti wamefungiwa. Gari ya Bunda imeondoka hapa. Sasa mimi nafanyeje?
Taarifa nilizonazo mimi ni kweli tuliwaita wafanyabiashara, sikujua kama ilikuwa nafika mpaka kutuita wafanyabiashara, na wengi niliona ni wa pale soko kuu ambako tunajenga soko jipya pale. Kwa hiyo tuliwaita wale, tukatoka kwenye shilingi 120,000 mpaka 360,000 kwa maana ya shilingi 30,000 kila mwezi. Na tulifanya research ikaonekana kwamba wao wana vile vibanda, kwanza wale wanaofanya biashara mle sio wale wamiliki. Wale wamiliki wanawakodishia mpaka shilingi milioni 1, lakini sisi huko tunalipa shilingi 120,000, lakini mkataba ulishafanya nini? Ulishaisha ule ambao wao walipewa, kwa sababu ardhi pale ni halmashauri ya mji. Bahati nzuri mikataba mnayo.
Tunayo.
Na mimi nitakwenda kurejea sasa hivi kumuita mwanasheria ili tuipitie hiyo mikataba. Kama inasema hivyo itabidi turejee kwenye makubaliano. Kama kutakuwa na mabadiliko mengine lazima tuwaite, tuwashirikishe, tufanye kikao kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba wote tunakwenda kwa pamoja.
Kama sikosei ni cha tatu cha masharti ya mikataba ile. Halmashauri itakaa na wenye vibanda kila baada ya miezi 2 kupitia upya gharama za upangaji wa maduka hayo. Kwa mkakisome kile kipengele na mtakumbuka tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka jana tulikutana na wenye vibanda wote tukakubaliana kuongeza kwa bei ya upangaji wa vibanda vile. Kwa hiyo ni bahati mbaya sana kwa sababu wenye vibanda sio wanaoendesha biashara pale. Wanaoendesha vibanda pale ni wapangaji, na wamepanga wengi, nimeongea nao jana. Wengi wamepanga kwa shilingi milioni 1 kwa mwaka, wengine 900,000, wengine hadi milioni 2 kwa mwaka, ambao wanawalipa hao wenye vibanda ambao tumeshawapa masharti yetu kwa maandishi kwa kureview mkataba ule ambao tuliingia nao mwaka 2015. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kuwaelewesha tu wale waliowapangisha kwamba kila baada ya miaka 2 tayari sheria zinaturuhusu tu review, na sisi tu review tukakubaliana itakuwa shilingi 30,000. Wameshakimbia kulipa ushuru halali wa serikali kwa miezi 3 kwenda 4 sasa. Kwa hiyo ni wajibu wao wakubaliane sasa. Kama hawatakubaliana hatawaruhusu wafanye biashara katika maeneo ya serikali.